Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imesema kuwa haina ushahidi wa kumshtaki aliyekuwa waziri wa mipango na ugatuzi Anne Waiguru. Waiguru ambaye sasa anadaiwa kutaka kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya hapa jiji la Nairobi alikabiliwa na madai ya ubadhirifu wa fedha katika wizara ya ugatuzi pamoja na sakata iliyokumba idara ya huduma kwa vijana yani NYS. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na hii hapa taarifa kamili.
Mwaka jana ulikuwa ni wenye msisimko tele kwa aliyekuwa waziri wa mipango ya taifa na ugatuzi Anne Mumbi Waiguru. Waziri huyo wa zamani amekuwa akikabiliwa na shutuma za usimamizi mbaya wa fedha kwenye wizara yake baada ya kukiri kwamba zaidi ya milioni 700 zilipotea.
Tunawatoa katika kila kamati ya CORD, wakae nje.
Hakuna chochote ambayo Jubilee imefanya. Wamebaki sasa na miezi 18, hawajafanya kwa miaka 3.5, hawezi kufanya miaka 18 ambayo imebaki. Kwa hivyo yale yalikuwa ni maneno tu ya kujaribu tu kupambaza wananchi ili waweze kupata kura yao.
Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa mpango wa kuwapa vijana ajira kupitia huduma kwa vijana utarejea tena baadaye mwezi huu nchini. Rais Kenyatta ambaye alikuwa akizuru jiji la Kisumu kwa mara ya sita tangu awe rais, anaaminika kutaka kueneza umaarufu wa chama cha Jubilee katika ngome ya upinzani. Hata hivyo, tunaarifiwa kwamba rais amerejea hapa jijini Nairobi mapema jioni hii. Mwanahabari Victor Ogale hata hivyo ana taarifa zaidi kutoka kaunti ya Kisumu.
Hii itakuwa ni mara ya sita kwa Rais Uhuru Kenyatta kuzuru Kisumu, na msafara wake ulipofika katika mtaa wa mabanda wa Obunga, wenyeji waliokuwa wamejitokeza kwa wingi hawangemwacha apite bila mawasiliano nao.
Rais Kenyatta alitangaza kuwa mradi wa kuwapa vijana ajira wa huduma kwa vijana utarejea tena baadaye mwezi huu kote nchini, ambapo waliohusika ni vijana kutoka mitaa ya mabanda kama vile Obunga, Nyalenda, Manyatta, sehemu ya kaunti ya Kisumu.
By the end of this month, huo mradi utaanza tena na utakuwa hapa kwenu.
Kenya inaelekea katika msimu wa kampeni za uchaguzi mwaka ujao, na ziara kama hii za Rais Kenyatta huenda zikaipa chama cha Jubilee maarufu itimiapo mwaka wa 2017.
We must reorient our political narrative as a generation to deal with strictly issues that affect the day-to-day lives, rather than focusing on personalities and ethnicities.
You are the best president of this generation to bring that unity in the Republic of Kenya.
Baada ya kufungua rasmi jengo la mikutano la kanisa la Kiadventisti nchini, Rais alidokeza kuwa serikali yake itafanya kazi na makanisa nchini na vipengee tata ambavyo vilikuwa katika sheria iliyonuia kupiga darubini kali shughuli za makanisa nchini itarekebishwa.
We need the state to sit down with the church. And I instructed the Attorney General that he must suspend those regulations.
Jengo hili ambalo litakuwa makao makuu ya kanisa hilo magharibi mwa Kenya litasimamia kaunti 16. Ziara yake Rais Uhuru Muigai Kenyatta jijini Kisumu umekuja na habari njema baada ya rais huyo kutangaza kuwa mradi wa kazi kwa vijana ambao ulikuwa unawapa vijana kote nchini kazi ya kujipatia ajira yao ya kila siku utarejea tena baadaye mwezi huu. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Kisumu.
Na mtazamaji, wacha nikutoe kutoka kaunti ya Kisumu tuelekee kaunti ya Wajir ambako visa vya ukeketaji miongoni mwa jamii nchini Kenya vimetajwa kushuka kwa kiasi ulimwenguni kote, ingawa hapa nchini Kenya bado kuna baadhi ya jamii ambazo zinazoendeleza unyama huo kwa mtoto wa kike. Sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya, jamii ya Wasomali inaongoza kwa kuendeleza visa vya ukeketaji kwa asilimia 94 kote nchini. Hivi majuzi nilijionea juhudi za kupunguza ukeketaji miongoni mwa jamii, huku dada mmoja akijikuta ama akijutia kukeketwa baada ya madhara yake kumwathiri hadi leo katika kata ya Arba Karamso, kaunti ya Wajir. Tazama taarifa yenyewe ambayo nilikuwa nimekuandalia wakati ulimwengu ukiendelea kusherehekea siku kuu ya kimataifa ya kupinga ukeketaji hapo jana. Ni uovu anaotendewa mtoto wa kike na kumnyima haki ya viwiliwili vyake kwa kisingizio cha tamaduni. Kera Muhammad ni msichana wa miaka 18 mwenye watoto wawili. Anatukaribisha katika boma lake katika sehemu ya Wajir ili kutusimulia yaliyomkuta miaka 5 iliyopita pale alipotendewa unyama huu. Kwake hadi leo anajutia kitendo cha ukeketaji aliyofanyiwa.
Inay waxaas iska dhaafaan gabdhaha.
Najutia kukeketwa miaka ya nyuma. Nina maumivu makali sana hasa wakati wa kujifungua. Navuja damu na kuniletea matatizo mengine zaidi kwa sasa.
Akiwa anazungumza lugha ya Kisomali pekee, sasa anajishughulisha na kupinga hulka hii hususan katika jamii anamoishi.
Hadda kahor, waqtiga hore waa jiri jirtay.
Nishawahi kukeketwa na najua uchungu wake, na sasa ninachofanya ni kuwazuia wenzangu kupitia ukeketaji hususan katika hii jamii yetu hapa.
Aniga xaas waa nin.
Ingawa mamlaka sehemu hii imejizatiti kuhakikisha sheria inatumika, bado changamoto zipo, haswa kwa wazee waliojikita kwenye tamaduni za jamii. Viongozi wa kidini hapa ni chombo muhimu cha kukabili tatizo hili.
Wasomali hiyo ilikuwa culture yao hapo awali. Sasa hivi vile tumewafunza katika baraza na pia katika msikiti, katika shule, hata walimu pia tunawahamasisha, wameshaelewa kwamba FGM ni kitu mbaya sana.
Wale wataalam wamefanya utafiti huko, wamesema kwamba ni tamaduni, sio kitu ambacho dini inahitaji kifanyike.
Lakini huku mienendo hii ikiendelea miongoni mwa watu wa jamii ya Wasomali, matokeo ya utafiti wa afya mwaka jana kutoka kwa serikali yanaonyesha jamii ya Wasomali nchini Kenya, shughuli za ukeketaji zimefikia viwango vya juu ikiwa na asilimia 94, ikifuatiwa na jamii ya Wasamburu wakiwa na asilimia 86, Wakisii wana asilimia 84, huku Wamasai wakiwa na asilimia 78.
Kwa jumla nchini kote viko chini asilimia 21.
Kwa upande mwingine, vyombo vya utawala sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya wanakabiliwa na changamoto katika vita hivi, ingawa wanajizatiti kadri ya uwezo wao.
Hata sasa huwezi pata mtu anatumia hiyo maneno ya FGM. Wanajua ni kitu mbaya, wamejitenga nao. Na nimekueleza dini pia Kiislamu pia haikubali. Kuna namna dini imetufunza pia kwamba FGM pia inaleta shida.
Kama serikali yetu, hata kama tuna sheria, tumeweka kamati ya kupambana na ukeketaji, hatujafika zile sehemu kuwafunza viongozi, walimu, kina mama, wasichana madhara ya ukeketaji, na pia hatujashirikiana na viongozi wa dini.
Ushauri unaoendelea kutolewa miongoni mwa jamii hii na hata pia kupitia viongozi wa kidini ni kana kwamba swala hilo linaendelea kupotea polepole. Hii ni hali ambayo itampa haki mtoto wa kike na kuonekana kwamba anaendeleza masomo yake na kuja kuwa mtoto ambaye atakayetumikia jamii hii. Ali Manzu nikiripotia sehemu ya Arba Karamso, kaunti ya Wajir.